Hapo baada ya kufika Yanga waligoma kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na wakaingia kwenye mjengo huu, ndimo ambapo walibadilishia nguo zao na hatimaye wakaingia kiwanjani.
Hiyo ndo man of the match. Na katika dua zetu wana Yanga, yani katika rekodi zetu wana Yanga msimu huu tukiandika documentary ya ubingwa wa 32, hii nyumba ipo kwenye documentary.
Kevo, shuka chini.
Tukiandika rekodi yetu ya unbeaten ya 50, kwa sababu tuna 49 rekodi, hii si 40 tujafungwa. Hizo tisa zilizobakia ili kuvunja rekodi yetu wenyewe, tukizifikia tukaenda 50, 51, 52, hii nyumba mtaikuta kwa documentary video ya Yanga.
Mimi swali langu, kabla huu mchezo wa uchambuzi ulikuwa Yanga anaonekana kichwa kiko chini, na ni kweli kichwa kilikuwa chini wakati mnaingia kwenye mchezo?
Kaka, ulikiona kichwa kilikuwa chini?
Ndio nataka jishangae.
Oh, ya kipindi cha kwanza nimeangalia uchambuzi, kila nikiangalia nili screenshot kaka, nitaanza kupost receipt.
Moja moja.
Wamefuta Juma hayo, wamefuta Juma hayo, wamefuta.
Aliandika Jumaa.
Hii ni post removed. Anaiona Simba ikirudi kwenye ukali, Yanga washapoteana kwenye soka. Sasa Yanga haijafungwa mechi ya 40 kwenye ligi. Hawa ambao wanarudi kwenye soka wamerudi kwa mtindo gani?
Amefuta. Wakina nani?
Amefuta
Asante.
Bwana, sisi leo sisi ni washomvi na tunanongwa. Walisema sisi hatuwezi kucheza kwenye matope, tunakimbia uwanja.
Wakasahau kama sisi tumezaliwa jangwani.
Nimeibi, kuna mtu kaniambia Yanga tunakuja kucheza hapa na JKT mechi ya FA. Hiyo mechi hata kama ni kipindi cha kiangazi Fumau, tunaomba mabomba yote ya jeshi yafunguliwe uwanjani.
Alafu vyumba vyetu vya kubadilishia nguo si Alafu sio tena vyumba, tuna nyumba.
Ni pale hizo fine.
Jumba.
jumba la kubadilishia nguo.
Na katika mchango wetu ule ambao tukipitishaga lipa namba mtandaoni na utamani, mimi nitachangia hata mimi sina hela 200,000 mimi natoa kama tukipigwa faini ya kwenda vyumba ambavyo sio rasmi. Kaka, 200,000 pale utoi.
Natoa vizuri.
Uza simu moja ya sadaka phone. Uza simu moja sadaka moja.
Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Kama tutapigwa fine, Fumau kashaniambia atauza simu moja ili achangie fine ya kwenda vyumba tofauti vya uwanja.
Yanga bingwa. Nipo tayari.
Yupo tayari.
Twende Kevo, tuongelee football wakati tunaongea na Fumau hapa.
Kwani tulikuwa tunaongelea nini hapa?
Sawa.
Unajua tunafanya ngenga. Ni football kweli, tunapenda kucheza kwenye matope.
Hapana.
Goli alilofunga Mwamnyeto zile mbinga mbinga pale, Rushine anaweza kudefend kwenye viwanja ambavyo havina matope, ila kwa sababu wao walijiingiza wenyewe kwenye mtego. Rushine
Tumuongelee kwanza Allan Okello.
Allan Okello hoja muona.
Maanake nimeona hapa Farhani kaandika andiko, anamuomba Farhani kwamba Farhani anamuomba Okello kwamba Okello bado ni kijana mdogo. Alichokifanya leo kumdhalilisha Rushine sio kitu kizuri.
Mwaga moto kama Dragon. Si yeye mwenyewe anasema, kwa mwaga moto kama Dragon kwa Allan Okello. Hii mechi ya leo walifanikiwa mganga wao kutuingiza kwenye 18. Kwa hiyo mganga wetu alikuwa anahangaika kutafuta draw. Kuna mechi atakuja mganga kashapiga vitu vyake, mganga kashaongea na mimi, mganga kashaongea na Godi Yanga na Fumau. Dhahma inakuja kaka. Jingine la mwisho Kajenjere, nimeona wewe katika waandishi ukiniambia ni wapi hata angalau 7 ya 10 kwenye kazi zao, ndugu yangu Rashidi nakupa. Nimekuwa nikipitia status zako mechi after mechi, iwe ya Yanga iwe ya Simba, umekuwa ukweli. Waandishi epukeni kutumika. Leo tu simu nimepokea zaidi ya 20. Waandishi wananiomba tiketi, wamenyimwa accreditation kwa sababu wanatekeleza majukumu yao. Yaani kuposti video ya Yanga uwanja umejaa maji, unaonekana yeye wewe uliposti au pewe accreditation. Jitoeni humo, ongeeni ukweli. Mwamuzi namba 1 na mwamuzi namba 2 wa leo wamezidiwa, yani wana ubora gani wa kumshinda nanili Frank Komba? Sijaona namba 1 na namba 2 leo, sijaona ambaye anamzidi uwezo Frank Komba. Misuse of resources kwenda kuchukua waamuzi Morocco.
Mtu atakuuliza kwa nini unasema hayo.
Walikuwa wanaamua nyingine hapa, faulu ni za uongo. Wachezaji walikuwa wanashika mpira hawaoni, wachezaji walikuwa hawako onside, wanasema ni offside. Sasa kuna haja gani ya kukutoa Morocco na madege kukuleta? Alafu ukiuliza bajeti yao wale mwishoni mwa msimu watakwambia waliwaleta kwa gharama ya milioni 80. Milioni 80 una invest, milioni 80 unawapa waamuzi wadogo wadogo, unawahype. Mimi sidhani kama mwamuzi kama Arajiga ukimlipa mshahara wa milioni 80, Simba na Yanga zinaweza zikamnunua ili kuwapendelea timu fulani. Hawana mishahara, kwa hiyo wanashawishika na vishawishi vidogo vidogo. Zidisha mishahara ambao unatumia hela kuleta waamuzi wa kigeni. Kozi zenyewe hazijitoshelezi, unaenda kuwachukua waamuzi wa Morocco. Haya, leo tumenyimwa onside ngapi? Wanasema offside. Wakinyimwaga wa kwenye ligi kashushwa madaraja mawili, sijui kashushwa kafungiwa miezi 6. Haya, huyu wa leo ambao amenyima Yanga kwa mfano onside akasema offside, unamwadhibu vipi wakati kesho asubuhi anakwea pipa anarudi kwa Morocco? Morocco yenyewe imejaa matatizo. Wao chama chao cha soka mpaka na rais wao anahusishwa kwenye tuhuma kibao. Lakini leo hii unaona mwamuzi wa Morocco ndo ana faida zaidi. Mlete basi mwamuzi kutoka Morocco. Mlete mwamuzi kutoka Morocco basi ambaye anajua mpira.
Nishikie taa mwanangu.
Unamleta mwamuzi kutoka Morocco unakuja kumchezesha kwenye matingija.
Chukua tu, chukua tu.
Unakuja kumchezesha mwamuzi kwenye shamba la mpunga. Unakuja kumchezesha mwamuzi kwenye matiftifu ya namna hii afu umemtoa Morocco.
Chukua, chukua.
Kulikuwa kuna haja gani ya kutumia hela nyingi wakati kuna kiwanja kama Nyampumbu kule Geita kinakosa matunzo? Kiwanja chao tu cha Karume pale Kiwanja chao cha Karume tu kinakosa matunzo. Hiyo hela ya kumleta mwamuzi kutoka Morocco, invest kwenye kiwanja cha Karume, mpira wa nchi hii ukue. Unaenda kuleta waamuzi ambao uwezo wamezidiwa na kina Jonas Arukia, uwezo wamezidiwa na kina Janet Balama, uwezo wamezidiwa na watoto wadogo wale walikuwa wanachezesha championship. Sijaona faida kiukweli ya wao.
Wakati unavuta pumzi Kevo, na muda wako pia na muda umekwenda, tuondoke Isamuhyo hapa. Tumwongelee Pacome Zouzoua. Kwa maoni yangu, sikumbuki lini nimemwona kwenye performance kama hii ya leo.
Pacome is always Pacome, class ni temporary form, yani class inaweza ikawa ni permanent, lakini form ikawa ni temporary kwa sababu ya ubora wa Pacome. Hata kama Pacome haribu mechi sita mfululizo, haiondoi ukweli Pacome ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Yanga, na ndio maana katika dabi ambayo Simba walitawala mpira ni dabi ya Zanzibar ya kwanza, kwa sababu Pacome alikuwa na injury ya kuwepo kwenye sehemu ya mchezo. Kwa hiyo ubora wa Pacome ameufanya msimu after msimu after msimu after msimu, yani huo ndio ubora ambao.
Kwani baada ya dakika 90 position ngapi?
Sijataka kuangalia kwa sababu nilikuwa niko busy nashangilia draw draw ya ubingwa hii, kwa sababu ya kwetu ni draw ya ubingwa. Yaani ninachotaka kuongelea ni kitu kimoja. Nimeona nani amekuwa man of the match?
Ni Clatous Chota Chama.
Mashabiki wa Real Madrid wanalia na Kylian Mbappe. Atapata magoli 40 mwishoni mwa msimu, atachukua man of the match kila mechi, Madrid itakosa makombe yote. Ni ngumu sana kumtenganisha Mbappe na Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ni dikteta mpya kwenye mpira wa miguu wa nchi hii. Atapata man of the match, ata assist, atafunga, lakini mwisho wa siku timu yake haipati makombe. Kwa hiyo simtofautishi na Mbappe wa pale Madrid ambaye UEFA anaongoza magoli, La Liga anaongoza magoli, contribution ya assist na magoli ni yeye, lakini bado Madrid haina kombe lolote. Kwa hiyo kwangu mimi Clatous Chota Chama kama hataipa Simba mataji kama alivyoipa misimu ya nyuma, atabaki kuwa dikteta kama Mbappe. Ni dikteta. Sasa unawaza individual brilliance na performance na awards wakati timu inakosa makombe. Sidhani kama msimu ukiisha tukasema Chama ni MVP, Simba hawana kombe watafurahi. Hawezi wakafurahi. Kwa hiyo Clatous Chota Chama, ili tukuone ni mchezaji muhimu, wewe ipe timu mafanikio. Na nimeumia sana Clatous Chota Chama kuchukua man of the match. Wanaweza wakasema ana assist moja na kafunga goli zuri. Heshimu juhudi za Max Nzengeli uwanjani. Kwa upande wangu Lwemba alikuwa anacheza vizuri sana uwanjani kuliko hata Clatous Chota Chama. Kwa hiyo sidhani kama man of the match tukiangalia kwa magoli na assist ni kigezo tosha, kinatosha. Tuangalie vitu vingine. Hakuna mchezaji wa Simba alikuwa na performance. Hata ukienda kwenye rate size za goal score watakwambia Enos Lwemba alikuwa ana rate kubwa kuliko Clatous Chota Chama. Sasa ameweka mguu, amefanya hivi, amefunga. Kwa hiyo ndugu yangu, Yanga sisi sio kwamba tunashangilia sare, tunashangilia kwa sababu ni matumaini ya kwenda kwenye ubingwa. Na walitamba hapa Meja Isamuhyo ni geto lao, hawezi wakatoka. Kama Yanga tungeongoza kama wao zile mbili, sasa hizi ulikuwa unaongelea rekodi ya King Badeni imefutwa, rekodi ya sijui ya magoli mengi kwenye dabi imefutwa, rekodi sijui ya mtu kufa goli nyingi kipindi cha kwanza imefutwa. Kama wao wangekuwa ndo sisi tumeongozwa mbili na bado tumeweza kujitetea 2-2 na angalau tungeweza kupata jingine la tatu, lakini wao wameshindwa kuyalinda. Na hii timu haipendi kumweka Mangungu kwenye comfort zone. Mangungu alikuwa ni kama anaenda kupotezwa, kusahaulika, lakini wameyarudia yale yale Esperance de Tunis 2-2. Kama ingekuwa tatu leo, kama sio huruma za Dube, kama sio huruma za Depu, mzee wangu saizi angekuwa anapigwa kule Kunduchi.
Kevo, ni kuokolee na muda pia. Mimi nataka ni uzungumze kimoja tu ambacho labda mimi nitakuwa nilisahau labda kukuuliza, afu wewe unaweza ukakizungumza.
Cha mwisho ambacho nimekisahau, watu wenye mpira tumedhalilika leo humu ndani. Kuna moja Rushine De Reuck ndugu yangu amefanya hivi, angeweza kuvunjika mguu. Na nikuibie siri, goli la Mwamnyeto lile pam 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 kafunga Rushine lile, umfungi kwenye nyasi ambazo zinajielewa, au mfungi kwenye nyasi ya kiwanja ambacho kinajielewa, ila Rushine hajazoea kukaba kwenye matope. Hawa kina Boka Kongo viwanja vibovu, washazoea mbinga mbinga za matope. Yule Max leo unaweza kusema ndo kacheza vizuri kuliko mechi zote alizocheza kwenye makapeti. Kwa hiyo walikuwa wanashindana na kitu ambacho wachezaji wao hawana experience. Kama mlikuwa mnamzingatia beki wao yule Ismail nani anaitwa? Alikuwa anaanguka wakati Yanga wanashambulia, yeye yuko. Kuna muda tunashambuliwa, ameachwa mwenyewe huko na goalkeeper wake Kasali, anaanguka. Kasali tu mwenyewe amepiga mipira mara ngapi? Alafu kamaliza kupiga mpira kaanguka. Wachezaji wa Simba hawana mazoezi ya kwenye matope. Yanga at least ilikuwa na timu kidogo tunaweza kumudu matope. Wameng'ang'ania kutuleta na walikuwa wanadhalilika leo. Wamshukuru mganga wao. Kama narudia nilivyokuambia, namaliza interview kwa kusema yule ndo man of the match. Vyumbani kulikuwa kuna chlorofluoromethane, kulikuwa kuna ethanol acid na acid nyingine ndogo ndogo.